Wewe kwa akili yako ulikuwa unafikiria ni nini imeendelea, ndo maana TV ikakosekana, ukaambiwa ni wewe umechukua?
Labda ni bwanake aliuza.
Lavender.
Uliuza?
Lavender, unataka kuniambia unaniekelea mimi I sold my own TV?
Yeah.
Are you certain sure of what you're talking about?
Nini inaweza kufanya usiuze?
Wewe.
Kwani si
Are you
Ati uliuza
unaweza
sure?
TV? Ati aliuza TV huyu?
Eh. Eh, anaweza.
Look at this lady.
Anaweza ama unajua kenye unasema?
Maybe haumjui. Hata ukaangi na yeye, hata umjui.
Simjui aje? Simjui aje?
What do you mean?
Hamkaangi na yeye kwa ukaangi kwa nyumba 24/7.
Okay, sikaangi kwa nyumba. Wewe ndio unamjua?
Umjui hata mshindangi na yeye.
This lady, this lady.
Wewe ndio unamjua?
Labda hujui tabia zake zingine.
Kama nini wewe unajua, unajifanya unajua?
Lavender.
Unajua nini?
Unamtetea nini na ukaangi kwa nyumba? Mimi ndo nakaa huku.
Sawa, unakaa huku ni nini yenye mimi sijui yenye anafanya?
Lavender.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Ho, ho, ho. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, we are on road to 170,000 subscribers. Na mumeni promise this is my Christmas gift. Tunafika hapo before the 25th. So ambia a friend to tell a friend so that you can all support the channel to grow, tufike penye tunataka kufika. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground, na kama kawaida niko kwa grao, nataka kuongea na our people of the day, waniambie Christmas yao iko aje, kama wameplan kwenda ushago na wanaenda lini. So I'll start here. How are you, ma'am?
I'm fine.
I want you to say hello to angels, waambie jina, waambie uko aje.
Okay. Hi guys. Kwa majina naitwa Elizabeth Mutua.
Okay.
Yes.
Unahisi aje leo?
Nashtuka mbona mko hapa?
Okay.
Ninyi ni kina nani? Sielewi. Just tell me here why.
Okay. Of course we will tell you about it in a few, lakini wewe Christmas yako ishaanza ama bado?
Tunapambana, naweza sema hivyo. Tunang'ang'ana na huyo mzee hapa. Yes.
Okay, mzee mambo.
Poa sana.
Salimia angels, waambie jina.
Hello, my name is Joshua Mutua and I'm happy. Although sijui mbona ameanza makasiriko na mapema, it's
Nashindwa hata huyu msichana anafanya nini hapa?
relax, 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 relax.
Anafanya nini na alituibia TV? Anafanya nini? Nini? We, usinisumbue.
So
Anafanya nini hapa?
So huyu msichana unamjua?
Yeah, this was our househelp. Alifanya nini hapa? Alituibia TV, sijui nini, tulipata hapa ameiba vitu na sielewi.
Mama Yvonne, calm down, calm down.
Nini? Hapana, usiniambie mimi.
Pole pole. I know
Hapana. We, what are you telling me?
umekasirika, but si mimi.
Nini anafanya nini? Umekuja na yeye hapa kufanya ni wewe ndio mmekuwa na yeye?
Relax, relax.
Usinisumbue wewe.
The thing is,
Hiyo TV unajua ilikuwa how much? Shit.
ni nini? Mama Yvonne, hujui acha hizi vitu zako every day ni life has to move on.
Hapana.
Eh?
Hata hatuja recover kununua hiyo TV, eh? I bought it at 70,000. Huyo anajua ni how much?
It's okay, it's okay, it's okay.
Eh? Eh, hiyo hardware yake yenye anafanyanga inaweza saidia wapi?
Uh-uh,
Inasaidia hata kununua nini kwa hii nyumba?
Mama Yvonne,
Ah, hapana.
Sasa hebu kwanza
relax.
Eh.
tupeleke kidogo
Eh.
Relax, relax.
polepole.
Nini?
Nimesikia wewe ni Mama Yvonne, right?
Yeah.
Yes, mimi ni mama Eva.
This is your husband.
Yes.
Mr. Mutua, wewe na mke wako mmekuwa pamoja kwa muda mgani?
Okay. We have been together for 13 years.
Okay.
Yeah, 13 years. Na tumeishi poa, mi sina issue na I love her as my wife. Despite nakwanga busy sana.
Bizi gani? Si mimi ndio nawatafutia.
Ah, relax. Si,
Ai, wewe usinisumbue. Hapana.
usifike hapo.
Mimi ndio nawatafutia hapa.
I'm also working, remember?
Ye, najua lakini yako ifikangi bei wewe.
So, oh, namuelewa.
Nini? Hapana.
I'm used to her. So, I'm a businessman.
Okay.
I have a hardware. Oh, we have a hardware. Yeah, she's working with the government.
Okay.
Despite the fact that hata akitoka huko arudi kwa nyumba, she's always busy. Unaona? And sahi amewaka. The other side, that one was our househelp. Lavender. I know her.
Kwanza huyu anafaa kuwa ameshikwa na polisi saa hizi. Ni nini anafanya hapa?
Mama Yvonne.
Eh? Hebu kwanza atoke nje.
Mama Yvonne, Mama Yvonne, relax.
Toka, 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 toka. Nini? Ai.
Si hata uache mgeni.
Hapana,
Akuwe na time yake hapa.
Sasa acha basi, acha Lavenda kwanza tusalimie.
Atoke, si mgeni basi atoke tuongelee na mgeni.
Lavenda, nataka usalimie Angels uambie uko aje leo.
Hello, naitwa Lavenda.
How are you feeling?
I'm not happy. Yeah, that's why I'm here. Yeah.
Haya, yeye kuna claims anasema, but before tufike kwa hizo claims, nataka unieleze how do you know these people?
Hawa ni boss wangu.
Okay.
Nimekuwa nikiwafanyia kazi. Yeah, for like 5 years.
Utaongea na nguvu kidogo.
Okay. Nimekuwa nikiwafanyia kazi for 5 years. So tumekosana like one week ago.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mlikosana?
Juu walisema nimeiba TV na mi
Aliiba. Si uliiba. Si useme ukweli, sema ukweli. Hiyo TV ilijitoa aje pale na wewe ndio unashindanga huku? Peke yako mtoto ameenda shule unashinda hapa. Ilijitoa aje pale na iko mounted, ilitoka aje pale kwa wall?
Relax, relax mama.
Aseme ukweli.
So what happened?
nilikuwa nimeendea food.
Na vitu zingine za kitchen.
Kidogo tafadhali.
Nilikuwa nimeendea food. Nilikuwa nimesahau clock nyumba.
Okay.
So nikaenda kutafuta chakula after some minutes like 15 juu nilikuwa nakatiwa mboga, kurudi sikupata TV.
But that is so careless.
So sasa we have a screen there. So it is not that one.
Ilikuwa inakaa kama hiyo. Yeah.
Okay. So venye ulirudi kwa nyumba ukapata hakuna TV.
So I was like, TV imeenda wapi? So after wamekuja wakasema ni mimi nimeuza. But it's not me, si mimi niliuza. But wao wanasema ni mimi.
Ni wewe.
But the truth is si mimi nilichukua TV.
Okay, to address this on my side, Lavender, first and foremost, mi nitasema you're careless. Mara mingi mimi nimeishi nikisema anytime you leave the house, make sure you lock this door. Are we together? I'm surprised ukiniambia hiyo siku ulitoka kwa hii nyumba na haukulock nyumba. Utaniambiaje tunaishi place kama hii, unaacha nyumba open, unashuka chini, unarudi and umeenda kukatiwa mboga. Kukatiwa mboga almost upate watu kuna line hapo, you take around 5 to 7 minutes. Unadhani hiyo imeteka, hiyo inapatia mtu time ya kusafisha nyumba 10 minutes uko kwa mboga. Lavender,
Mbona hakufunga mlango? Mbona hakufunga?
si ndio tuna address mama Yvonne?
Hakuna, mbona kwa nini wewe unajua every time tumekuambia kila siku kila siku. 1 minute ukitoka we don't know our neighbors ufunga. Kwa nini hukufunga?
Relax. So Lavender, the fact that unatuambia uliacha tu wazi, ukashuka, ukaenda kwa mboga, ukarudi ukapata TV hakuna, it doesn't make sense.
Sumbua hata.
Aje?
Mjue niko busy, ninaenda shughuli zingine.
Mama, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hii kitu ikai, si ndio? Ikai, ninaenda. I'm doing other businesses, so please tuharakishe.
Okay.
Huyu msichana sitaki kumuona.
So let me ask something. Huyu msichana mmekaa na yeye kwa muda mgani?
Yeah.
Okay.
Jibu.
So we have been with her for 6 years. 6 years, yeah. It's 6 years because ever since we got our first child, that is Yvonne, tulimchukua.
Okay.
Venye alipata mimba na hizi mambo zake mingi, I had to look for someone to help us. In fact, she did that.
Okay. So wewe ndo ulimleta kwa nyumba yenyu?
Huyu msichana nimemtoa ushago huko ndani ndani ndani, hata watu wako wanajua, na nimemsaidia miaka 6 na bado anatufanyia hivyo. Ai, pana.
So wewe hiyo miaka 6 umeishi na yeye, amekuwa msichana mzuri, mmekuwa mkiishi aje?
Yeah, the first 3 years sijaona shida, the last 2 years pia sijaona shida. Sasa hii mwaka hii mwenye ameiba TV ndio nimeona matabia zingine hazileti vizuri. Hizo matabia ndio sasa nataka nijue kwa nini vitu zinaanza kupotea potea kwa hii nyumba. Ndio sasa tukapata hakuna TV kwa hii nyumba tena. Na apart from TV najua nimepata pata 1 2 3 hakuna pia kwa jikoni. So najua ni yeye peke yake ako huku. Na yeye ndio anajua watu wa hii plot. Mimi hata siwajui, sishindangi hapa. So yeye ndio anawajua wote.
Elizabeth, unajua hii miaka yote nimekaa na wewe sijai kufanyia kitu mbaya ama sijai kuibia.
Hapana, wewe unaweza kuwa na mikanda zako.
Mbona huwezi nitrust nikisema si mi nilichukua, si mi nilitoa TV kwa nyumba?
Hapana.
Nilikuwa nimetoka nikiendea mboga.
Nikarudi. Sometimes naachanga hivyo na hakuna kitu hata hiyo miaka yenye nimekaa kutoka nyuma, nikitoka, nikifunga hata konjis, sijaipata kitu imepotea ama kitu imepotea, sijai complain.
So when you came back ukapata hakuna vitu kwa nyumba, ulijaribu kwa explainia?
Yeah.
Venye uliwaambia walisema nini?
Like nadanganya.
Wakasema wewe ndio umeuza.
Eh, ndo nimeuza TV.
Like obviously Lavender, tuseme tu ukweli. Wewe ndio uko kwa hii nyumba, sawa?
24/7.
Let us say hii nyumba ni yako, sawa? Mimi ndio niko hapa Lavender, sawa sawa. Lavender, mimi nimeenda kununua unga, umekuja Lavender ukapata hii nyumba kabati yako mzima imesafishwa imeenda, the home theater is not there and I was the one who was there. Utasema nani ameiba? Nyumba ni yako. Nyumba ni yako.
Atuambie tu nani alikuwa na yeye, atuambie. Saa hizi twende tukazichukue. Kwa sababu nilikuwa na plan ya kuenda kumpeleka kwa police station. Sababu hiyo si kitu ya cha kawaida. Anajua vitu zimekuwa expensive.
So kwa nini? Kwa nini hamkumpeleka kwa police station?
I was still investigating. Bado niko kwa under investigation. Na nataka kuenda saa hizi nimpeleke hata kwa sababu nimemleta. Huyu nampeleka saa hii.
Hapo kwa police station hatuko tumefikia hapo because we decided to handle it as a family.
Okay.
You know, we have known her for quite a long time, you get it?
Na tulikuwa tuna investigate kivyetu kwanza.
And kumpeleka tu polisi haingekuwa fair. Hata niliongea na Mama Yvonne and I told her that si mzuri huyu msichana venye amesema amemsaidia sana.
Okay.
For 6 years it's not a joke.
Yes.
Bearing in mind that there was a time she got pregnant hapa
Yeah, by the way, kuna time huyu msichana alipata mimba. Alikuwa ameenda ushago 3 years ago. I don't know how many years ago. Mi hata sijuangi kalenda yetu.
and we
Huyu ndio anajua, alimpatia ruhusa, akasema anataka kwenda nyumbani. Mi nikasema sawa, kama atarudi January kabla mtoto arudi shule, sina shida. Na that's what she did. Yes.
accommodated her, so hatungekimbiza tu polisi.
So mumemsaidia hata when she got pregnant, mkakaa na yeye hapa kwa nyumba yenu.
We tulikaa na yeye hapa. She's more like a family to us.
Okay.
Yeah.
Sasa hata before tuanze kuongea kuhusu Lavender, because clearly this is a relationship that has been going on for a very long time, si ndio?
Yeah.
13 years si mchezo kujua mtu.
Mchezo. Yeah, it's true.
Naona hata mnamaliziana sentensi.
Huyu anakuanga hivyo, but despite the fact that anakuanga ni madam mzuri sana. I love Elizabeth.
Ulimtoa wapi mkapendana?
Okay, I met with her aside with the pressures and nini, nilipatana na Elizabeth. We met at, ilikuwa Nairobi Cinema.
Okay.
It was in the cinema. I had gone for a movie. Na I think pia yeye alikuwa amekuja, ulikuwa umekuja kuwatch movie ama ulikuwa
Alikuwa pia amekuja movie, lakini sikuwa na mtu, nilikuwa tu single by then. Pia yeye nilimpata huko. So kulikuwa na popcorns wanauza hapo. So I went for the popcorns and I was buying, he also came through and bought some popcorns, and that's how we started to this, and the rest is history. Yes.
maana
So mkapatana kwa cinema, wewe ulikuwa umeenda peke yako?
Yes.
Na wewe ulikuwa umeenda peke yako ama?
oh yes, mi nilikuwa nimeenda kuwatch movie like
So wewe ukaona msichana.
hapo kwa popcorns. Anakumbukanga hiyo siku kama jana. Unajua ladies have memories, like so mi kufika like okay, nilifika hapo kwa popcorns and I was like nimeitisha popcorns, and the lady was there next to me, Elizabeth now, and I'm like, hey, huyu msichana si ni mrembo?
So ukaanza kumkatia hapo ama what happened?
And always mwanaume ni kujituma. Said, let me try, acha nimwongeleshe tu nisikie how she's going to reply back. Nikamsalimia, "Excuse me, my name is Joshua. What's your name?" She told me, "My name is Elizabeth." And then the first thing that I liked about her, akuhesitate. Do you know some kuna mademu kumsalimia tu, mambo, unaitwa nani, asha nakujua, sijui nini nini nini, you get it? This lady didn't have all that, unapata? Nilimsalimia, she replied back to me well, and to me that was a spot. Nikasema, wow, udem. It has taken time before nipate dem mwenye ana reply back akiwa comfortable, ana maringo, ana madoido, and I'm like, okay, So what's your name? She told me she's Elizabeth. Umekuja huku kufanya nini? Obvious ni kuwatch movie. Sha tafuta place ya kukaa, alikuwa shatafuta place ya kukaa. So I had to convince her akuje tukae pamoja as we get to know each other.
So you watched the movie sitting together.
Hivi.
Wow.
Ni venye tu hizo viti za cinema zinakuwa zimekata, but
So how old are you right now?
right now I'm 34.
34.
Yeah.
Na wewe Elizabeth?
I'm 33 years.
33.
Yes.
Wow. So mlipatana hata wewe I think ulikuwa in your early 20s.
Yeah, yes, my early 20s.
She was 20.
I was 13.
I was 21.
Yes.
Okay.
Tulipatana si wote hapo.
Na mkaamua kuendeleza hii my relationship for that long. Of course kumekuwa na challenges along the way, right?
Yes.
Na mingi.
Kama wakati mlipata mtoto sasa, do you have other children apart from Yvonne?
We only have Yvonne, unfortunately. Let me not say unfortunately, because Elizabeth hapa, Elizabeth anapenda kazi yake sana. Eish.
Sasa si mimi ndo natafuta. Hapana, usikuwe hivyo.
It's not that wewe ndo unatafuta.
Hapana.
We work. We have an investment as a family.
Sasa unajua mimi niko aggressive. Sasa mbona unasema hivyo mbele ya watu?
Then Elizabeth, si mbele ya watu, relax.
Hapana.
Elizabeth, she's always busy. So mambo ya watoto, despite the fact that mi by the way napenda familia. Yeah.
Unaweza ukataka kukuwa na familia kubwa like apart from just the three of you.
Obvious, of course. But na ngojanga nisikie mama atasemaje. Sipendi kumforce. She's always busy. Uni busy woman. You get it?
Si ati niko busy kwa ubaya, lakini I've always wanted to do something apart from being a housewife, the typical housewife washing utensils and everything. So for me, I've always wanted to be a career woman. I progress in my career, in everything I do. And also, I'm living for my family at the moment. So I've always wanted my kids. If I'll have maybe later, but for now I have one kid. I appreciate that God gave me that one kid. So I'm really working hard to see at least before a certain age that we are somewhere different from where we started. Yeah, that's my...
So for you, kuongeza kids at the moment is not in your plans.
No, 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 no. Right now, that one will interfere totally right now. So yeah.
Are you serious you're saying this?
No, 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 no. It's baby, you know, hapana. Si unajua tu saizi job yangu iko nini tu, iko tricky. Sasa unaona siwezi zaazaa tu ovyo ovyo.
Hivyo tu ndio anakuanga. Every now and then we talk about this job yangu yezi nimesikia amesema za zao ovyo ovyo. I have to accommodate her. She's my wife. Tulipatana kwenye tulipatania, tulipendana kwenye tulipendania. In life,
So you are accommodating whatever she wants.
yeah, mimi I've learned to make people comfortable around me.
Okay.
Despite the fact that sipendi kuweka my priorities first. Yeye aliprioritize that she wants to deal with her career first. She wants to deal with the, you get it? The fact that mi nilimwambia, okay, despite the fact that wewe unataka kudeal na career yako na nini, we need a family investment. So whenever you're doing your things, whenever I'm doing my own businesses, let us keep in mind that lazima tukuwe na a certain empire mahali ina grow daily basis inatubringia, because Yvonne is not our last child. Yeah.
Mtapata wengine.
Obvious. Ai, lazima.
Na so sasa because of course mmekaa pamoja that long, did you have like an official wedding ile yenye unavaa the white gown?
Lazima.
What happened?
Okay, at the moment, not yet, but we had a traditional wedding where he met my parents and also met his parents. They came home and we officiated our wedding, our traditional wedding. And yes, we are until now we are there. That's why I told you I'm a career woman. I want to focus. If I want a white wedding, my wedding will be top notch.
Yeah.
So I just don't want just any other wedding.
It is going to be very big and expensive.
Yes, very, very big. So yes, and of course, if it's top notch, it's expensive.
But the thing is,
Yeah.
Yes.
si eti tu she's a busy woman. If we needed that wedding even right now, we can have it.
Wewe unataka hiyo wedding saizi?
Obvious. Ni nani hataki kukaa kwa kitu official?
Yeah, best bibi, si unajua tu bado niko busy saizi, niko na online jobs, job yangu ya day to day imenishika, so sina time ya kuplan.
Shida yake inakuanga hiyo. Yani this Elizabeth yeye ananga time.
What exactly do you do since unashinda ukisema you are very busy, you have also part-time jobs?
Okay, so currently I'm working with an NGO, and this NGO, it deals with children, welfare of children, and everything concerning children. So I'm very busy during the day, and when I come home, and I find my kid is asleep, my husband is already asleep, and the househelp too. So I just continue with my online jobs that I've over time I've looked for them and I got them. So thank God, and that's what I really do. But
So hata ukirudi nyumbani bado unaendelea na kazi.
yes, but for about 4 hours at around 11, then I go to sleep.
Sasa imagine.
Yeah.
So do you have time for your husband, for your kid?
Of course, after 11, I'm free. So I go to the bed and we sleep. So what is there?
11, 11, 11 ni saa ngapi, Mama Yvonne? Unasema you have time 11.
Yeah, I don't come very late. At least by 8, I'm at home and I eat. Then I start my online job. So I don't see any problem there. Is there a problem?
There's no problem.
What is the problem?
Kuna shida, ni sawa.
So sasa because wewe hauyuko kwa nyumba and your man, you have a man and you have a kid, you needed help and that's why ukapata msichana wa kazi.
Yes. Because I knew I was going to get very busy along the way with my job, and I'm very aggressive, so I was going to look for other jobs apart from the routine job that I have.
Okay.
Yes.
So that's where you come in kwa hii familia yao.
Yeah.
Yeye hakuangi nyumbani?
Hapana, anakuanga job. Yeah, 24/7. Ako busy. So mi ndo humsaidia na kazi ya nyumba, kulea mtoto, kupika and everything. Yeah.
So hii nyumba unaijua inside out.
Yeah, sana.
How has it been working for them, for the family?
Imekuwa poa. They are good people. Yeah, hatujai kosana except this one yenye wamesema nimefanya.
Kuna issues before ziliwahi tokea ambayo wanakuambia kuna vitu zimepotea kwa nyumba?
Hapana, kuna siku.
So Elizabeth, you've never found anything else kwa nyumba yako imepotea apart from recently wakati mlimfukuza?
Na mi sijawahi pata vitu zimepotea, lakini hiyo wakati yenye alienda one week ago ndio sasa nilinotice sasa hii tabia yake but I've told you before, since the year started kuna some changes in her behavior which were not quite okay with me. So until the coming of losing the TV, which is something that can be seen, it's not there. That's when like I realized maybe this is the time to make her go away, because this is so unfortunate. Somebody you have stayed with, you have trusted, even with your husband, is cooking for your husband, doing everything. So I don't get why she could just do something and vanish with the petty things. It doesn't really make sense for me. Yeah, true.
Na wewe kwako ina make sense kwa sababu kama amekuwa akiwafanyia kazi hiyo miaka yote, wewe umekuwa ukiona akikuwa msichana wa aina gani?
Okay, Lavender has been a good househelp. She has really helped Elizabeth from the word go. Ever since she came here, mara mingi alilemewa laundry, kitchen work and everything. But she really helped a lot. Despite the fact that tulikuja hiyo TV ikapotea, I had to tell her she need to do something.
Nani alifind out TV imepotea?
I come home early. She comes around 8. Mimi by 6:30 hakuna.
So wakati ulikuja ukapata imepotea, mliongea na yeye?
First and foremost nilimuaddress, nilimuuliza TV imeenda wapi? She's like, I don't know, mi sijui TV imeenda wapi. I had to wait. Nikamwambia wewe ngoja tu, ngoja tu Mama Yvonne afike. So when Mama Yvonne came in, I told her the story and Mama Yvonne could not keep it anymore. She had to chase her away. Yeah, and it was a good decision. At least acha kwanza aende ajifikirie, because that's a very careless, sijui hata nitaiputaje, but it was very unfortunate that
Careless aje na sijai kuwa careless of all these years.
Lavender,
Sijai kuwa careless.
Lavender, hatuwezi shinda tukibishana. You want to argue with me?
So si tunaendaga kumripoti sasa.
Nimeiba anything kwa hii nyumba? Kuna kitu imeipotea?
Lavender, you want to argue?
Mbona this year? Mbona niibe after hiyo miaka yote nimekaa na nyinyi, mbona niwaibie saa hii?
Lavender, you want to argue with me? Lavender, unataka kubishana na mimi?
Mbona si kama nilikuwa naiba si ningeiba kitambo?
Wewe mambo yako imekuwa ngumu.
Lavender, unataka kubishana na mimi?
Kama
Huyu acha tuende tumuitie polisi sasa.
Imefikia hapo. Lavender, ninaongea unaongea.
It's okay. It's okay.
Ninaongea unaongea.
Sasa huyu amefika akona kichwa sasa, twende tumpeleke saa hii juu hata sielewi.
Mbona ikuwe ni huu mwaka ndo mnasema nimewaibia? Mbona ikuwe hiyo miaka ingine?
Juu investigation yenye
Nimekuwa na nyinyi for
Lavender,
niliambiwa na
almost 6
Hebu
huyu
years.
tukuwe na one conversation tafadhalini, mnaongea over each other, I cannot hear anything. Wewe are you trying to shut her down? You don't want her to talk?
it's not like I'm trying to shut her down, lakini mi sija experience this. How comes she's talking while I'm talking? How? Unaongeaje nikiongea? Talk when nikinyamaza ongea.
huyu, hata saa hizi tunafaa kuwa tushamshikia polisi. Sijui ni nini tunaargue hapa by the way. There's nothing to talk here. Mimi nishaongea yangu. TV hakuna. Huyu alinisema tumpatie time, tutafute. Mimi sioni investigation yote akifanya. So the only thing ni tumuitie saizi polisi ashikwe hivyo, wajuanzia hapo juu mimi sijui kama kuna CCTV walipatikana huko nje maybe kwa plot, I don't know.
Tulia. Relax. Ah, tulia. Tulia.
Ni natulia nini na huyu msichana aongee asemi venye vitu zilipotea hapa, vitu za kitchen nimekosa ni nini, unaniambia nitulie eh?
Okay, Lavender, unaweza jieleza?
Hapana wewe.
It's like I told you, nilikuwa nimetoka nimeendea food majioni.
Sasa ulishawaelezea hiyo part, si ndio? Wewe, what do you think happened? Kwa sababu when you contacted me uliniambia you have dismissed wrongfully.
Yeah.
Na ndio maana tumekuja hapa leo waelezee haukuchukua anything from their home and they should not have dismissed you.
Yeah. As for me, hawa maneighbors hata huwezi pata mtu nje, like kila mtu ako indoors. Hata majirani wengine hatujuani, hata mi nimekaa hapa juu wako indoors, kila mtu anajifungia kwa nyumba. So hakuna vile mtu atasense siko kwa nyumba aingie, unaona? It doesn't make sense.
Mimi hata sijui ni nini mnasema sasa.
Like labda ni mtu anajua hii nyumba vizuri ndiye anaweza ingia.
So what do you think happened?
What do you mean ati mtu mwenye anajua hii nyumba vizuri ndio anaweza ingia? In this house it was me, my wife, you.
Me I think mi nafaa kwenda.
Na mtoto wetu akikuja.
So nini?
Relax, relax, relax. We need to sort this.
Hapana, mimi huyu msichana sitaki kumuona kwa nyumba yangu tena. Si nilikwambia hivyo?
Acha atuelezee.
Mama Yvonne, tulia.
Hapana, iishe, huyu anasumbua sasa. Huyu msichana aende tuongee kama tuko sisi.
Tulia, tulia, tulia.
Natulia nini?
What do you mean ati mtu mwenye anajua hii nyumba? Unamaanisha nini?
Si maybe najua.
Si pia wewe unajua hii nyumba? And
Si you have friends, you have relatives.
friends, the last time tulikuwa visited hapa ilikuwa lini?
Yes. I don't remember.
Thank you. The last time we were visited, you can't remember.
Okay, there must be something kwa sababu mi sikuchukua TV. There must be something behind all this.
Wewe kwa akili yako ulikuwa unafikiria ni nini imeendelea, ndio maana TV ikakosekana ukaambiwa ni wewe umechukua?
Ni nini?
Labda ni bwanake aliuza.
Lavender.
Uliuza?
Lavender, unataka kuniambia unaniekelea mimi I sold my own TV?
Yeah.
Are you certain sure of what you're talking about?
Nini inaweza kufanya usiuze?
Wewe.
Kwani si
Are you
Ati uliuza
unaweza
sure?
TV? Ati aliuza TV huyu?
anaweza.
Look at this lady.
Anaweza ama unajua kenye unasema?
Maybe haumjui, hata ukaangi na yeye, hata umjui.
Simjui aje? Simjui aje?
What do you mean?
Hamkaangi na yeye kwa ukaangi kwa nyumba 24/7.
Okay, sikaangi kwa nyumba. Wewe ndio unamjua?
Umjui hata mshindangi na yeye.
This lady, this lady.
Wewe ndio unamjua?
Labda hujui tabia zake zingine.
Kama nini wewe unajua, unajifanya unajua?
Lavender.
Unajua nini?
Unamtetea nini na ukaangi kwa nyumba? Mimi ndo nakaa huku.
Sawa, unakaa huku ni nini yenye mimi sijui yenye anafanya?
Lavender.
Hebu kidogo Elizabeth. So wewe ulichukua TV yako ukauza?
Surely. How can I sell my own TV? How?
Yaani 70,000 yangu nimesweat nikifanya online jobs, mumeenda mkauza mkiwa nyi wote, si ndio?
Maybe uko na reason zako.
So, wewe unataka kusema nini?
Mimi sisemi kitu.
You're joining hands with her that I sold the TV.
Sasa nani haya, mbona hii mambo ya kuuza nani amesema? Si ni amesema na amesema anakujua. Mimi nakujulia wapi sasa? Imekuja wapi?
So you don't know me. You don't know me.
Sasa mi anasema mimi sikujui, si ndio? Sishindangi na wewe. Kwa hivyo yeye anakujua kunishinda, si ndio?
Hebu ngoja Lavender.
Unajua bwanangu kunishinda, si ndio? Juu mnashinda na yeye, si ndio?
Unajua bwana yake kumshinda?
Eh? Unamjulia nini? Unamjua wapi? Mimi sijui kinye mnajuana, mnajuania nini?
Unataka kumaanisha nini Lavender?
Eh? Hebu sema.
Watch your mouth.
Ana, sema.
Watch your mouth.
Kama mbaya mbaya, sema.
Tafadhali Lavender, na kuomba. Watch your mouth.
Mbona unamwambia watch her mouth?
Ah ah.
Ni nini? Nini mnaficha hapo yenye sijui?
Listen. Watch your mouth.
Hebu sema. TV ilienda wapi na vitu zingine sitaki kujua uniambie saa hii.
Sawa? Nipe heshima enye ninafaa kupewa.
Mimi nakuheshimu, nawaheshimu nyi wote.
Ah, ni nini?
Hata mnajua.
Thank you.
TV ilienda wapi?
So Nilifeel vibaya kwa sababu nimekaa na nyinyi for 5 almost 6 years and then mnani accuse and then you chase me like something like I don't know.
Thank you.
Yani mnanifukuza ni kama
Wewe unadhani ulikuwa una deserve.
mnanifanya madharau. Na nimekuwa na nyinyi for almost 6 years. Hata tuwezi, hata you didn't take your time maybe ujue what happened.
Mimi sikupata TV kwa hii nyumba. Huyu alisema tuache TV tukalete.
So after Joshua amekwambia like ati TV imepotea na mimi ndio naweza kuwa nimeuza, then ukanifukuza tu hivyo. Na mimi tumekaa.
So Joshua ndiye alisema wewe ndio umeiba TV na ukauza.
Eli ndiye alimwambia hivyo.
So Joshua, you told your wife huyu ameiba TV, mumfukuze.
The thing is, I told my wife, our TV is missing. Are we together? And definitely the person who was in the house is Lavender. So nani mwingine atakuwa?
Mi akaniambia tuache nani achunguze.
So Lavender, wewe tumerudi kwa sababu uko sure it is not you, it is someone else na ako kwa hii nyumba.
Sasa mimi
Yeah. Ako kwa hii nyumba na anajijua.
ni nani?
So kwa nini huyo mtu achukue TV apeleke penye anapeleka alafu akuwekelee wewe?
Labda kuna kitu anaficha.
Nini inafichwa hapa?
Kuna kitu unaficha, si useme ukweli ni nini?
Nini inafichwa hapa?
Si uongee ukweli ni nini?
Ah, nini inafichwa hapa, Lavender?
We sema unajua. Si uambie bibi yako.
Lavender. Lavender. Lavender.
Si umwambie ukweli.
Hapana, mtabidi
Wewe.
Ukweli gani?
mnaniambia ni nini na happen kwa hii nyumba.
Wewe.
Mimi sipendi.
Ah.
Tueleza bibi yake what is going on.
Wewe, Baba Yvonne, hebu ongea.
Ah.
Ni nini? Nini mnafichana hapa na Lavender yenye sijui?
Mlize, yeye ndio bwana wa nyumba.
She's the one who is talking.
Amesema mimi sikujui.
He's the head of the house.
Ni nini sijui yenye unafanyanga wakati yenye siko?
She's the one who is talking. Mama Yvonne.
Hapana, hebu niambie nini mnafanyanga.
Unakujanga huku saa ngapi?
Na kutoka hapa saa 2.
Sometimes 9, 9:30.
Na sina kuanga kazi.
Naona?
Eh? Na nikirudi si unaona niko kazi, niko kwa laptop. Ni nini sifanyangi?
Lavender.
Si mnakula? Si una hata angalia venye amenona, angalia venye msichana amenona.
Lavender.
Just look at her, angalia. Mimi ndio nimemlisha. Eh? Na bado ananifanyia hii madharau.
Mwanamke unafaa kukuwa na time na familia yako. Kwanza kwani hiyo job ndio uta
Hapana, mimi sinatafuta. Wewe pesa yako kwani inatokanga wapi nikikulipa every month na sichelewangi kukulipa?
Sikatai.
Eh.
Sikatai.
Eh, na ni nini madharau umekuja ukanifanyia?
Pesa si kila kitu. Pesa si kila kitu.
Sijakataa si kila kitu, lakini mimi natafutia familia yangu. Wacha nifanye venye nataka, lakini mimi sielewi vitu zangu unakuja unaiba na unashirikiana na kina nani?
Mi sikuiba kitu yako hata moja.
Aya, ilienda wapi? Sema ilienda wapi?
Sikuiba kitu yako na unanijua tumekaa na wewe.
Mimi nitakuitia polisi. Yes, lakini ilienda wapi?
Mi si mwizi.
Ilienda wapi?
Ilienda wapi?
Uliza bwana wako.
Ah, ilienda wapi na wewe?
Ebu sasa,
Lavender, Lavender, Lavender.
this guy is not going to say anything. I want you to tell us what has been going on kwa sababu we want to solve things, si ndio?
Yeah.
Ayai.
Mi anajua, acha ongee.
Hebu mnanichanganya. Si nimwambie mimi naenda mahali.
Ni nini? Ni nini? Lavender, what are you talking about?
Ni nini?
Niko na chama.
Ngoja kidogo tafadhali. Ni nini imekuwa ikiendelea kwa hii nyumba?
Si useme ukweli, ni nini unaniangalia hivyo?
Lavender. Tuheshimiane.
Ni nini imekuwa ikiendelea kwa hii nyumba?
I have been with my wife for the longest time possible. Kindly. Usianze kubring hapa.
Wonder shall never end. I wonder.
Hapana, hebu muongee.
Oh.
Mimi sitaki kujua ni nini
Hebu
Okay.
mnaniambia.
tueleze what has been going on in this house.
Sema ukweli, ni nini? Si aongee.
Ukweli gani hiyo?
Lavender.
Yeye ndiye anajua.
Sasa we want it to come
Chana na huyu.
Yeye ndiye anajua kwa nini akaiba TV kwa nyumba,
from you.
This lady, something might be wrong with her.
ndio niekelee nifukuzwe.
Just something might be wrong.
Tutapeleka kwa police station. Lakini atuambie pesa TV.
Wewe
Hebu sema TV
Relax,
ndo unajua sababu,
ilienda.
relax, Mama Yvonne, relax.
anajua sababu yenye aliniekelea ati nimeiba TV ndio unifukuze, akuekelea maneno ati mimi ndo nimeiba TV, ndio ako na sababu, ako na sababu
Nilikuwekelea. Mimi nilikuwekelea.
So yeye alikuwekelea.
jua hakuna mtu anaweza ingia kwa hii nyumba. Nimewaambia majirani kila mtu ako indoors na hata wengine hatujuli na watu wako hapa ni cool, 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 cool people.
So sababu gani umeiba TV? Sababu gani TV ime evaporate from nowhere?
Kwa nini akuwekelea?
They hawezi iba.
Kwa nini akuwekelea? Ambia bibi yake.
Anajua.
No, let's talk. Tell her, tell the wife.
Si bwanake amwambie.
No, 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 no.
Anamwambia amwambie kwa sababu anajua sababu yenye alinifukuza.
Sasa nataka
Aliniekelea eti nimeiba TV, ako na sababu, huyu anajua, anajua, anajua.
Ah, wewe hapana. Lavender, tafadhali, tafadhali usiniharibie jina.
Muone vile ana nini nini. Muulize, anajua. Unajua.
sasa
Usiniharibie jina.
Jina gani?
what I'm going to do, angels, ninarudi saa hizi mniambia
Uko na jina?
Usiniharibie jina.
what we are thinking about the whole saga that is going on here.
Niko na jina.
Kuongea, nobody wants
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Mwambie ukweli.
Bye.
Lavender, tuache niende police.